Naye katibu katika idara ya vyama vya ushirika Patrick Kilemi amesema kuwa serikali imetoa shilingi milioni 120 kwa sekta hiyo kwa ajili ya kutekeleza mfumo ya kidijitali. Katibu huyo ameahidi kushirikiana na idara ya teknolojia ili kutekeleza majukumu yao. Akizungumza wakati wa kongamano la mashirika la mwaka huu huko Naivasha, Waziri wa Elimu Julius Ogamba alisema kuwa Wizara ya Elimu itashirikiana pia na vyuo vikuu na ushirika ili kuhakikisha kuwa mtaala wa ushirika unatekelezwa katika mfumo wa elimu.
We want to digitize the cooperative space, and we are very grateful that in the current financial year, 2025-2026, we have been granted around 120 million to digitize the cooperative registry and all that. We have also written to our sister department, the Department of ICT, because we want really to, the digitization is expensive, so we want to work with them because they have the mandate of digitization in this country.
Out of the 43 universities, only cooperative university handles matters cooperative development. And what we are trying to do as a ministry is to support them so that we encourage them to niche in the area of cooperatives development.
Cooperative movement is one of the greatest opportunities we have as a country and even as a globe to be able to develop the world. And this is to ensure that cooperatives play this critical role in being able to play a role in developing this nation.